Bwana shemeji.
Niambie.
Ah, naona siku yako imewadia bwana.
Aisee, yani hapa na unajua best man ananisubiri kule.
Ah.
Ya, sasa mimi kitu naweza kufanya ni kuache wewe ili mimi nikawafuate wale alafu nije moja kwa moja kule kanisa.
Okay. Basi wewe utanijulisha.
Sasa si kitu ambacho nafanya kwa sababu best man wangu naye yuko tayari. Kwa hiyo mimi wacha nimfuate, nichukue na watu wangu kabisa, tunakuja moja kwa moja.
Okay. Alright. Ah, halina tatizo. Wewe utanifahamisha niweze nikusogezee bwana mke wako.
Ah, haya, sure.
Eh.
Wala usijali. Kwa hiyo mimi nadhani moja kwa moja tutakutana
Alright.
pale kanisani.
Okay. Ashasema bwana mwenye dada akose shemeji, tutafanya nini sasa?
Sawa. Shilingi ngapi mnadai? Au uta clear eh?
No, mimi nita clear. Yeah.
Hamna neno. Basi tutakutana.
Alright.
Haya basi.
Nakuletea mke wako.
Muda. Haya.
Hereni zako nzuri.
Asante.
Umependeza sana. Nazo unakuwa unapewa na wanaume unakuwa mwenyewe.
Unapokea tu.
Hapo hapo.
Mm, sana.
Hey, jamani bado tu.
Ameshamaliza, ameshamaliza.
Wow. That's my way. Haya, mama nenda twende. Then nimesha. Nimependeza sana sana. Kumbe ndio ulimwambia?
Nimemwambia na naomba mlete wateja.
Haya. Yaani msaidia sana tu.
Asante, karibu jamani. Umependeza bwana. Sherehe njema.
Kwa kweli wanaingia.
Wapendwa katika jina la Bwana, basi maharusi wetu ndio wameanza kuingia sasa. Kwa hiyo tunamsubiri bwana harusi ili tuweze kufungisha.